Tunaelekea kushuhudia tamasha kubwa la Injili la Family Gospel Day Out litakalofanyika katika ukumbi wa African Dream tarehe 8 Jumapili hii. Kabla ya kwenda kumshuhudia Bella Kombo akiwaburudisha wana wa Mungu siku hiyo, naomba nikutambulishe mwanamke nguli, mwanamke mpambanaji, mwanamke mwenye mahesabu makali kweli kweli, amenyooka katika jiji hili la Dodoma. Wanamuita Happy Kessy. Huyu ni mfanyabiashara anayejihusisha na uuzaji wa aluminium, glass, anafanya welding na vingine vingi vinavyohusu umaliziaji wa nyumba. Hapa nazungumza zaidi na wewe mwanamke ambaye unatamani kufanikiwa kwenye biashara. Kupitia Happy Kessy utajifunza vingi. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Sitaki kuchukua muda wako mwingi. Tuungane sambamba kusikiliza historia fupi ya mwanamke huyu na imani utaondoka na vitu.
Ni kweli mi ni Mchaga wa kule Moshi, Kirua Vunjo. Mamangu ni Mkibosho, babangu ni Mkirua Vunjo. So automatically na mimi ni Mchaga, kwa hiyo biashara ipo ndani ya damu yetu. Nilisoma hapa hapa Dodoma, nilimaliza chuo cha CBE diploma. Then baada ya hapo ndo nikawa nimeingia kwenye masuala ya biashara, ambapo nilianzia pale ambapo nilikuwa tu nipo ofisini kwa mamangu. Mamangu pia naye ni muuza aluminium. Kwa hiyo nilikuwa tu nipo pale kama kubuy buy time na kumsaidia saidia vitu viwili vitatu, ambako automatically na mimi nikajikuta hii biashara kama vile nimeshaifahamu zaidi. Hapana, haikuweza kuwa ni kitu kingine kwa sababu nilipotoka tu chuo, yani straight from chuo nilikuwa tu na hang out na mama dukani kwake. Kwa hiyo baada ya hapo, yani baada ya kukaa naye kwa muda mrefu, unajua sometimes ukishakaa na mtu muda mrefu unakuwa umeshaanza kujua kwamba vitu anavyovifanya, the way anavyovifanya. Kwa hiyo unajikuta automatically kama vile kinakuwa kimesha kukaa, kwa sababu automatically nilijua jinsi ya kuinteract pia na wateja, kutoa orders, kujua kwamba ni kitu gani kinatoka kwa wakati, niweze kukiagiza. Na mwenyewe nikajikuta kwamba kumbe nahitaji na mimi kufanya kitu hichi zaidi, kwa sababu kwa kipindi kile ilikuwa ni kama maduka 4 au 5 tu kwa hapa Dodoma ndio yaliyokuwepo. Kwa hiyo maana uhitaji bado ulikuwa ni mkubwa na wateja walikuwa bado ni wengi na mafundi pia nao walikuwa ni wengi, sema maduka yakawa ni machache. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeona kwamba ni bora na mimi niweze kuongeza kitu kama hichi. Kwanza lazima ujue kitu ambacho unataka kukifanya. Yaani ujue kwamba hii biashara unayotaka kuifanya, yaani usichukue tu kitu kama unaiga kwamba labda nijaribu kuuza nguo ama nijaribu kuuza vinywaji ama nijaribu kufungua saluni, kitu ambacho huna experience nacho. Mimi tayari nilikuwa nimeshakuwa na experience nacho. Yaani ina maana mimi nilipokuwa nimefungua tu ofisi pap, yaani tayari nilikuwa najua kabisa kwamba hapa yaani nilikuwa nifanye nini na nini ili kuweza kupata wateja. Yaani tayari hiyo kitu nilikuwa tayari nimeshaijua kwa sababu hata wateja tayari nilikuwa nimeshawapata. Yaani tayari ni watu ambao tayari nilikuwa nao. Kitu kingine, msingi mwingine pia ni kuwa tu na subira. Lazima uwe na uvumilivu. Yaani kwa sababu sio muda wote uta expect tu kwamba unafungua biashara then uanze kuuza hapo hapo. Yaani biashara ianze kuchanganya hapo. Kuna wakati unaweza ukafungua biashara ukajikuta unakaa mwezi mzima labda umeuza mara moja tu. Kwa hiyo inatakiwa pia uwe na hiyo subira, uwe na uvumilivu, ujipe pia na muda. Kwa sababu uweze kuexpect kwamba biashara ianze kuchanganya hapo hapo ndani ya kipindi cha muda mfupi. Yaani unapofungua at least uwe umejipa hata at least mwaka mzima kuweza kuona kwamba mwenendo wa biashara yako na jinsi mtiririko unavyokuwa, kama ni kitu ambacho unaweza ukaendelea ukifanya zaidi au kama utaboresha nini na nini.
Kwa hiyo ulitoka na capital kutoka kwa mama manake ukaanzisha kwako au wewe ulijipambania vipi?
Capital of course nilitoa kwa mama. Mama ndiye alinipa mtaji mkubwa kabisa. Then kilichofuata hapo mwingine ambaye alinisupport alikuwa ni mume wangu. Yeye pia naye aliongeza support yake katika hilo.